Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na hii video ya Gigy Money akiwachana mastaa kwamba ni waongo sana. Mastaa ni hasa wa kike ni waongo sana. Unakuta ana kila kukicha anashika vichupi, anashika vitaiti, anashika vyombo, anashika sijui nini, akidai kwamba anafanya biashara, na kila siku namuona huko kwenye mandege, huko kwenye vacation, mara ameenda nchi mbalimbali kwa kudai hivyo hivyo kwamba anauza vyombo au anauza tight au anauza chupi, kitu ambacho Gigy Money anasema ni uongo kwa sababu wapo wengi wanaofanya hizo biashara lakini hawapati hizo pesa ambazo hawa mastaa wanadai wanazipata kupitia hizo biashara. Kwa hivyo wanadai ni wadangaji kama wadangaji wengine, lakini wanajificha kwenye miamvuli ya biashara. CARRYMASTORY amekuja na kuposti hii video na kusema Gigy Money kasanuka, kila mtu nao anafanya biashara vacation sasa kila siku, mnawezaje nyie? Sasa hapa kwenye comment section huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Gigy Money siku akipata shida akaomba michango ni halali, maana anaishi uhalisia. Kwa sababu kwamba kwenye Ladies Talk naomba Gigy Money awe katibu wenu, kwa sababu kwamba Gigy Money amenyoka sana, kwa sababu kwamba anarudisha bikra kwa kutumia Infinix. Sema Gigy Money jamani, sasa kama sio biashara kwamba sasa kama sio biashara hao wanaowadangia wao wamepata wapi pesa za kuwapa kutwa kama sio biashara wanazofanya? Means kama wao madanga wameweza simamisha biashara zao mpaka wanapata mapesa ya kuwapa wadada pia ya kuwapa na wadada pia wanaweza kuwa na pesa zao. Yani hii komenti yangu wataelewa wachache sana. Anasema siamini kwenye kudanga walai. Huyu akaja akasema kwamba mtu analipia fremu milioni 2 anauza socks tu, bidhaa zilizopo dukani ni mtaji wa 300,000, anakwambia anapata faida ya 500,000 kila siku. Kwa nini tusing'ang'ane sasa? Huyu akaja akasema kwamba shoga yangu huwa anatoa siri za watu huyo. Yakasema kwamba Gigy Money mimi biashara inaninyonga, yani napata siku mbili, kwamba yani napata siku mbili siku saba hola.
Hapana, wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na mauzauza. Yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu, biashara, huyu kashika matoi, jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Eneo hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Napenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 inaweza kumsaidia. Wewe unadanga, sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God you have been good to me. Ni good kweli kakuweka, mnatumika.